Moja kati ya stori ambayo kwa sasa hivi ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na WCB kwa ujumla, lakini pia hapa tunakuwa tumeongelea Chibu Chibudenga Simba Diamond Platnumz, au sio? Sasa stori hii bwana, design kama mtu aliyoianzisha alikuwa ni manager wa Diamond Platnumz ambaye ni Babu Tale, au sio?
Yes, tumefahamu kwamba huyu ni manager wa Diamond Platnumz na mara nyingi amekuwa akionekana na kupendelea sana vijembe na mabato bato fulani vile kushindana ya.
Kweli. Mabati, mabati, mabati.
Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akiongeza sana ile njonjo njonjo na mbwembe za kuweza kumfuatilia Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba yeye ashasema kabisa kwenye swala la branding na vitu kama hivyo, kwa upande wa ndani ndani hapa wamwachie anaweza kuorganize.
Naam.
Sasa story nyuma hapo, sasa hivi tumeweza kuzungumzia story ya Alikiba kujihusisha na masuala ya filamu. Sasa Babu Tale baada ya kuona kwamba Alikiba ametoka na kusema kwamba naye ana mpango wa kuja katika filamu, akaona msimchezee.
Msinchezenye. Unajua Babu Tale kitu ambacho anakiamini ni kwamba yeye kwenye game la muziki au kwenye industry yoyote, iwe bongo movie iwe bongo flava, anachoamini kwamba pasipo watu kuongelewa sana mtu hawezi kutoka, au sio?
Yeah.
Maanake anaamini kwamba Diamond Platnumz bila kuongelewa sana Diamond hawezi kutoka. Kwa hiyo ndio maana kila siku akiona kama Diamond Platnumz anataka kupoa sana, anazusha story ambayo lazima tu itaongelewa. Sasa hivi kitu ambacho amekifanya ni kama vile battle. Anataka kuanzisha battle yeye pamoja na Alikiba, au sio?
Yeah.
Na tumeweza kukuletea hapo story kwamba Alikiba design kama kaweza kusema kuweka wazi kwamba yeye bwana anataka kuanzisha kiwanda cha movie, au sio? Ya, anataka kuhamia kule na anadai kwamba yeye atakuwa ni director wa movie tofauti tofauti, lakini movie zitakuwa zinatoka kwenye nyimbo zake, au sio?
Yes, yeah. Kabisa.
Sasa Babu Tale baada ya kuona hii story design kama naye akaja na kitu kipi ambacho kimeweza kuzua sana gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza alianza kwa kuposti filamu ambayo inaitwaje?
Yeah, of course ameposti kipande cha filamu kifupi tu hivi. Ni filamu ambayo ilimake headline sana kipindi cha nyuma na imekuwa ni filamu bora kabisa na pendwa barani Afrika.
Naam.
Hii ni filamu ambayo ilichezwa nchini Zimbabwe, inaitwa Neria. Ni filamu ambayo ilichezwa mwaka 1993 na ilifanywa zamani sana, of course, ilifanywa nchini Zimbabwe na screenplay iliandikwa na Louis Raiba, huyu ambaye alikuwa baadaye huyu mwandishi wa hii screenplay alikuja akahamia Tanzania.
Naam. Zamani sana, zamani sana. Anaitwa nani?
Anaitwa Louis Raiba.
Aise?
Yes, Louis Raiba ambaye huyu ni screenplay writer mzuri sana na aliandika screenplay hii, lakini baadaye tena akaja akahamia nchini Tanzania na akaja akafanya kazi za filamu kwa Tanzania hapa, na miongoni mwa filamu ambazo alikuja kuzifanya zikawa filamu kubwa kabisa nchini ilikuwa ni filamu ya Siri ya Mtungi.
Nakubali. Naam.
Ya, na kitu ambacho kimenogesha zaidi hii filamu ya Neria ilikuwa ni background sound ambayo iliwekwa wimbo wa Oliver Mtukudzi, nadhani utakumbuka wimbo wa Neria.
Sawa kabisa. Okay. Wa Nelia.
Ya, kwa hiyo ni Neria.
Neria.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kifanya sana filamu hii ikawa ni maarufu sana. Sasa Babu Tale amechukua kipande cha hiyo filamu ambacho kinaonyesha kama vile mtuhumiwa fulani hivi yuko mahakamani, alafu akiwa anamuuliza maswali anajikanyaga, then chini akaandika caption akasema,
Naam. Ni filamu ambayo design kama ilikuwa nusu mambo ya ndoa ndoa, au sio?
yeah, of course ni filamu ambayo imegusa, yani imeinclude vitu vingi, ndoa, sheria, nini, masuala ya mirathi na vitu kama hivyo.
Kweli.
Sasa ndo baada ya kuwa imeshakuwa popular maarufu hivyo, ametoa kipande kifupi cha filamu ile, then akaposti kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu chini akaandika caption akasema, moja ya igizo lililotikisa na kuelimisha wanandoa wengi miaka kadhaa iliyopita. Then akaendelea akasema, Wasafi WCB wanasema mwaka huu kabla hujaisha itakuja zaidi ya hii, mtuombee, maana wanasema Bongo Movie ni ngumu na sisi tunasema tumeumbwa kupambana.
Ni bonge moja la caption ambao design kama hata wewe mwenyewe hapo utabaki utajiuliza.
Hapo lazima ukae kulikoni, lazima ujiulize mara mbili mbili kwanza kwamba anamaanisha nini, kwamba watu wanasema Bongo Movie ni ngumu, lakini sisi Wasafi tunasema tumeumbwa kupambana.
Ni ngumu. Tumeumbwa
Kwa hiyo unapata picha halisi kabisa kwamba ni mtu ambaye anapenda sana battle, anapenda ni vita tayari imeshatangazwa rasmi hapo, na akasema kabisa kwamba kwa sababu wao wameomba kupambana,
tayari ni vita. Kwa hata bongo movie iwe ngumu vipi atapambana.
atapambana kwa sababu hata atapambana.
Alikiba naye anasema atapambana.
Kwa hiyo sasa hapo tunasubiri kuona mapambano. Yeah.
I say comment ni nyingi sana, comment ni nyingi sana ambazo zimeweza kushushwa hapo. Unajua WCB ni moja kati ya record label ambazo zinafuatiliwa sana. Kwa hiyo ikionekana kama hivyo kwamba manager ametangaza rasmi kwamba huu mwaka hauwezi ukaisha pasipokuja na kitu cha moto kuliko ile filamu ya Neria, basi jua kweli hapo kuna moto unakuja. Na akadai kwamba Bongo Movie ni ngumu. Bongo Movie anavyodai kwamba Kanumba alipofariki, si ndivyo?
Yeah.
Kwamba aliondoka na Bongo Movie yote, lakini yeye anachodai na anachoamini Babu Tale ni kwamba wameumbwa kupambana. Alafu unajua kipindi fulani hivi ambapo Diamond Platnumz alishawahi kuigiza kwenye filamu moja hivi, au sio?
Yes, of course, ni filamu ambayo ilikuwa inahusisha wimbo wake wa Ni Mpende Nani. Nadhani ni wimbo ambao ulikuwa, of course, ulikuwa ni wimbo maarufu sana kwa sababu aliimba sehemu kubwa ya maisha yake aliyokuwa akipitia kipindi kile, na akawa ametaja baadhi ya wasanii.
Naam. Okay.
Sasa baadaye alitengeneza story fulani hapo akacheza filamu, lakini haikuweza kufika mbali sana kwa kipindi hicho.
Alikuwa hajawekeza sana kwenye filamu.
Ya, nadhani alikuwa hajaweka sana nguvu kipindi hicho, alikuwa ndo anapambana sana kuwekeza katika mziki. Kwa hiyo unapata picha halisi kwamba ni mtu ambaye hata kama sasa hivi akisema arudi kwenye filamu tayari watampatia sana mali tayari, kama ni brand kashaitengeneza ya kutosha, jina nalo Afrika, Tanzania, East Africa, Afrika mpaka duniani kwa ujumla, maana sisi ameshakuwa ni mtu mkubwa sana worldwide.
Watu wengi watamfuatilia. Ana jina tayari.
Kwa hiyo sasa kama ni kweli anachokisema Babu Tale kwamba inakuja na filamu, basi tutegemea mapinduzi makubwa sana katika soko la filamu nchini Tanzania, maana sasa hawa vichwa vikubwa viwili vya mziki ambao hapa nawazungumzia Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, kama wote wametangaza kuhamia katika filamu.
Kwamba WCB inakuja na filamu. Kweli.
Kwa hiyo maana yake bado litahama sasa kutoka kwenye mziki kuja kwenye filamu, maana yake watakuwa wameteka industry zote hizi mbili, huku wako na huku wako.
Kweli.
Kwa hiyo hata wasanii waliopo sasa hivi kwenye filamu, yeah, zitakuwa ni za moto moto.
Industry zote mbili zinakuwa ni moto.
Kwa hiyo si ajabu kama ambavyo tumeona sasa hivi kwenye kuna wasanii, kwa maana ya kwamba Diamond amekuwa akifanya collab na wasanii wakubwa Afrika na nje ya Afrika, na tumeona sasa na sasa hivi ana collab na juzi hapa anaenda collab na Wizkid, ametoka collab na msanii kama Davido wa Nigeria, alienda kipindi kile na mbali zaidi mpaka akafanya msanii wa Ne-Yo Marekani.
Kweli. Kweli nakubali. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo tutegemee kabisa kwamba endapo kama yes, kuna Rick Ross na watu kama hao, kwa hiyo tutegemee kabisa kwamba endapo kama atarudi kwenye industry ya filamu na akaweza kutengeneza filamu, kwa hiyo tutegemee kabisa kuona collab za filamu, kwa maana kwamba ule wasanii wakubwa kabisa wa filamu duniani na Afrika, kwa mfano ile Nollywood kwa upande wa Nigeria, tutegemea kuona wasanii wakubwa kama kila kina Noah watakuja hapa nchini kuweza kucheza filamu ndani ya Wasafi, lakini pia hata nje, kwa maana wasanii wakubwa waliopo Hollywood hata Bollywood pia wana uwezo wa kuja kushirikishwa katika filamu, ni mtu ambaye tayari ameshatengeneza network kubwa.
Wakina Rick Ross atawakomba wasanii wengine wakubwa watashirikiana naye. Kweli.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwenye upande wa tasnia ya filamu nchini Tanzania, na utarajie kuona mapinduzi makubwa sana katika game hii ambayo tayari watu wengi kama wameshakatia tamaa, watu wakasema tayari Bongo Movie imeshakufa kwa sababu baada ya Kanumba kuondoka, lakini kwa sivyo utegemee kuona basi kuwa ni kubwa zaidi, maana kama Alikiba huku akiwa ameshatengeneza timu yake akatafuta wasanii ambao wapo sasa hivi pengine akawaibua, naye akasema ni wa moto sababu anajua kudirect.
Kweli. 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 Na anasema naye ni wa moto bala.
Alafu kuna upande wa pili Wasafi nao wakasimama kwamba na sisi sasa tunaonyesha kwamba tumeumbwa kupambana. Kwa hiyo battle ya hapo asikwambie mtu, yani itakuwa ni kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa sana kwenye upande wa tasnia ya filamu nchini Tanzania.
Kweli, kweli, kweli. Nakubali. Kwa hiyo design kama hawa maadui wawili, washindani wakubwa, kwamba kila mmoja sasa anataka ateke kila sehemu.
Wawili kubwa
Yaani akionekana mmoja anataka kuelekea huku, basi tunavana huko huko.
kabisa.
Kwa hiyo of course industry inaenda kuwa ya moto sana. Wakina Wolper, wakina Irene Uwoya, wakina Wema Sepetu nadhani sasa watarudi, au sio?
Yes, of course, itabidi wajipange zaidi. Maana tumeona sasa hivi Wema Sepetu ameshatoa hapa, ametangaza na kasha hapo ya application ya Wema yana ametoa baadhi ya filamu nyingine pale kama ile More Than a Woman iko ndani ya application.
Hapo ya Wema.
Lakini sasa hivi maana yake kama kweli Diamond Platnumz pamoja na crew nzima ya Wasafi watakuja kwenye industry ya filamu, basi inabidi wasanii waliopo sasa hivi wajipange sana, maana kama tulivyoona kwamba sasa hivi uwepo wa Diamond Platnumz kwenye muziki umesababisha wasanii wengi wenye vipaji vya muziki wamezimwa sasa hivi, wasikiki, wamezimwa ya kwa sababu sasa hivi unavyoangalia muziki almost ambao wame make headline ni Diamond Platnumz, maybe Alikiba pamoja na Harmonize.
Nakubali. Kweli. Wamezima, yeah, of course, of course, of course.
Kwa hiyo unaona wasanii wengine wapo wenye vipaji lakini wamezimwa. Kwa hiyo si ajabu hata pia kwenye filamu kama wakija hao vigogo wa muziki kwa maana Diamond pamoja na Alikiba waje kuinvest huko, tuna mambo mawili tegemea.
Lakini
Tutegemee kuona baadhi ya wasanii wa filamu waliopo sasa hivi wakikua zaidi, kwa maana kwamba watapata platform na exposure kutoka kwa hawa watu.
Watapata support.
Pia tutegemee kuona baadhi ya wasanii wengine wakipotea kabisa kwenye game, kwa sababu si rahisi kwa wao kuweza kupambana na kushindana na watu kama hawa ambao tayari wana platform kubwa na wana network kubwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Nakubali.
Pia hata tasnia ya filamu wanaweza kuwa na platform kubwa zaidi ndani na nje ya Tanzania.
Naam. Naam.
Na unajua kitu ambacho mimi pia nilikuwa najifikiria ni kwamba kipindi kile Diamond Platnumz anaelekea Kigoma, aliondoka na wasanii wengi sana waigizaji. Na nadhani hii tayari ni connection, eh?
Yeah, of course unaweza kupata picha halisi kwa sababu watu wanajiuliza kwamba okay, sawa, unaenda Kigoma, sasa hawa wasanii wote filamu wabeba wa nini? Kwa sababu sio kwamba wale wasanii wote walioongoza nao wote kwao ni Kigoma, hapana.
Wabebwa nini?
Wasanii wengi sasa tunafahamu kabisa kwamba hawana mahusiano tena Kigoma, lakini
Walikuwa wanasema pia wao wengine eti wamechangia maendeleo au wamechangia mafanikio ya Diamond kwenye miaka 10, lakini Irene Uwoya aliulizwa kwamba wewe umechangia nini kwa Diamond? Alisema hata yeye mwenyewe hajui, si ndivyo?
Yes.
Jacqueline Wolper aliulizwa umechangia nini kwa Diamond, akasema mwenyewe hajui, si ndivyo? Lakini wameenda Kigoma.
Wameenda Kigoma. Kwa hiyo unaweza kupata picha halisi sasa kwamba kuna kitu kipo nyuma ya pazia kinaandaliwa, kwa hiyo tegemee kabisa kuona. Na ukiangalia miongoni mwa wasanii wa filamu waliokwenda kule, amechukua sana wasanii wa kike, wasanii wa kiume hajachukua hata mmoja alioagiza. Na Alikiba ilivyokuwa anajua huku wasanii ambao wataja wengi ambao wasanii wa kiume, yes, wanaume tu, yani hakutaja wasanii wa kike.
Mtaja wanaume. Kwa hiyo watagawana hapo.
Watagawana hapo, unaweza kuona sasa kama kuna ushindani fulani hivi unakuja hivi. I say about utakuwa tamu, asikwambie mtu. Mimi natamani sana kuona kitu hicho kina happen ili tuweze kuinua industry ya filamu nchini Tanzania. Sasa miongoni mwa sisi tuna make tu headline katika mziki, bali hata filamu sasa itakuwa ni wazi, itakuwa ni rahisi kutangaza utamaduni wetu na kuonyesha vipaji vilivyopo East Africa, maana in fact East Africa is a home of talent, niggas, asikwambie mtu.
Yeah. Na Avogadro wewe pia ni mwigizaji, nahisi tayari utapata chance.
Yeah, of course, of course, of course, of course. Maana pia ukiachia mbali hizi kazi zilizopiga hapa, pia na kipaji cha kuigiza. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba watu mtarajie kuniona sasa live Avogadro ndani ya nikiwa ndani ya filamu. Kwa hiyo sababu nikaja kumfunika Mondi pale na mfunika Alikiba pale. Niko vizuri, niko vizuri, asikwambie mtu, niko vizuri.
Bwana, dondosha comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo. This is 2gether Online.